Wewe kama mchezaji lakini pia wakati mwingine kama kiongozi, hali morali ya wachezaji kuelekea katika mchezo huo, captain, hali ya morali kuelekea katika mchezo huo ya wachezaji kwa
Tena captain.
Morali iko vizuri, morali iko vizuri kwa sababu ni kazi yetu sisi wachezaji kuweza kuipambania nembo ya timu yetu, kuweza kuipeleka duniani.
Tusimsikie sana.
Kwa hiyo ni sisi kujiandaa vizuri na kuweza kupambana kufanya vizuri katika mchezo huo.
Mliwahi kucheza na Al Hilal hapa kapoteza na
Tulikuwa 1-1.
moja, lakini kule waliwaondosha kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Safari hii mnaanza nao tena hapa. Hii ni robo makundi, ina maana alama tatu zinahitajika. Kipi hasa mna focus nacho kikumbuka kile ambacho kilitokea?
Kikubwa ni kwanza kama ulivyosema hapo ni kupata alama tatu katika mchezo wetu wa kwanza wa group stage ambao tunachezea hapa nyumbani. Kwa hiyo tunachofocus nacho ni kuweza kupambana na kufanya vizuri kuweza kupata pointi tatu, kwa sababu hauwezi kusema unahitaji pointi tatu kama hujajiandaa kupambana na kuzipigania hizo pointi tatu. Kwa hiyo ni wakati wetu kufanya maandalizi yaliyokuwa mazuri ili kuweza kupata.
Ninyi ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wengi AFCON material, kwa maana wachezaji wengi wamefuzu kwenye mataifa yao kwenda kucheza AFCON 2025. Inawaongezea nini hususan ni namna ambavyo mnashiriki kwenye michuano hii ya CAF?
Kwanza ni kitu kizuri kwa sababu ina maana tunakuwa na wachezaji wengi experience. Kwa hiyo ina maana ile inatusaidia sisi hata katika mashindano ya kimataifa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu wachezaji wengi tayari washacheza. Ina maana wanaelewa ugumu wa mashindano hayo na wanajua ubora na wanajua mazuri ya mashindano hayo. Kwa hiyo ni kitu kizuri na inaongeza kitu katika timu. Ukizingatia kuna wachezaji wengine ambao bado vijana ambao hawajashiriki mashindano haya. Kwa hiyo ina maana wanapokuwa watu kama wale na tunapata time watu mnakaa mnaongea, basi ina maana mnakuwa mnaelewa ugumu wa mchezo na mashindano husika ambayo mnayoshiriki.
Lipi?
Dube Day, mmejiandaaje kuona namna ambavyo mnaenda kuwafurahisha wananchi, lakini kuifanya pia Dube Day inanoga?
Tumejiandaa vizuri mpaka leo hii na bado tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kama wachezaji kuweza kupambana katika mchezo huo.
Tufichulie kidogo kile ambacho umezungumza na kocha. Naamini nyie ambao mlikuwa kwenye michuano ya kufuzu AFCON ndio mara kwanza mnakutana na kocha hapa, ni mwalimu wa namna gani, lakini pia malengo yake mmeyapokeaje, na nyie kama wachezaji mnamwahidi nini kocha mpya?
Ni mwalimu mzuri na ni mwalimu pia mwenye malengo makubwa ambayo anahitaji kuweza kushare na sisi. Kwa kama sisi pia wachezaji na kama timu pia tuna malengo makubwa hususan katika msimu huu. Kwa hiyo tumeyachukua malengo yake, tumeyachanganya na yetu, yamekuwa kitu kimoja, basi ni kuweza kupambana na kufanya vizuri katika msimu huu. Katika kila mechi, katika kila mashindano, basi tuweze kufanya vizuri na tuweze kutoa ubingwa tukiwa wote kwa pamoja na wa kushirikiana wote.
Asante.
Hapo.